Tumekuwa na mkakati wa makusudi wa kuwaomba wawekezaji kuendelea kuitumia bandari ya Tanga katika mazingira haya haya yaliyokuwa nayo, wakisubiria uwekezaji na upanuzi ule mkubwa ambao unakamilika mwezi wa 3. Sasa ndugu zetu hawa wa Prime Cement ya Rwanda ni wawekezaji wakubwa. Hapa leo tunavyozungumza wameingiza meli ya tani 50,000 ya clinka, ambayo clinka ni mali ghafi, raw material, ambayo inakwenda kutengenezea simenti kwenye kiwanda chao cha simenti huko kwao Rwanda. Sasa hii clinka ingeweza kupita Mombasa, ingeweza kupita kwingine kokote, lakini wao wameamua kuipitisha bandari ya Tanga. Na huu ni mzigo wa tani 50,000, ni mzigo mkubwa sana. Yaani mzigo labda uliowahi kutangulia waliuleta nadhani wao hawa wa tani 55,000. Kwa hiyo leo tumekuja hapa, mamlaka ya bandari na wao wameomba serikali ya mkoa tushiriki katika kuipokea hiyo meli kama ni maelezo na uhamasishaji wa kwamba bandari ya Tanga tuko tayari kufanya biashara. Yaani isikae watu wakasema labda bandari ya Tanga, bandari ya Tanga tuko tayari kufanya biashara. Biashara iko imeendelea, na tunaanza na mfano wa hii tani 50,000 na meli ile ya makontena iko pale inashusha.
Kuanza kutiririka kwa shehena, especially shehena ambayo tunaita ni transit, ni mwanga ambao unaanza kufunguka, maana tulikuwa kama kwenye giza. Mbele yangu hapa mnaona kuna meli ya container inafunga. Kule tunayo meli hii ya clinka ambayo ina tani 49 na 500 kama 50. Lakini kesho tunapokea meli ya mafuta inaitwa Forest Park ina tani 38. Na kesho kutwa tulikuwa na meli hapa ya gesi, lakini imepata changamoto, storage zake ni ndogo, imeenda kushusha Mombasa, inarudi tarehe 25. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri, na kwa vile tunaona hapa ujenzi unaendelea 24 hours 7 days a week. Kwa hiyo tunaona kwamba kufunguka kwa biashara hii ni mwanzo mzuri na neema kwa bandari ya Tanga.
This is the second time we are working together, and we've had challenges from the beginning, but we are reducing them as the port is being enlarged and it's able to dock more larger cargoes. We are looking to having meetings with the transporters from Tanga to increase the business as well, instead of bringing them from out and promoting Dar es Salaam instead of Tanga.